Naifungua dunia bana, nakutana na warembo hawa. Warembo watatu ni marafiki ambao wanapendana vibaya mno na wanasoma shule moja na ni shule ya wanawake tu, lakini utoka uamini hivi vibinti vilikuwa vikipiga stori za wapenzi, stori za mapenzi, stori za kunjunjana, vinapenda chini kinoma noma, vinapenda kunjunjana. Kiukweli mimi natamani na mimi nishikwe na mwanaume ninjunje. Unatamani mwenzako nanjunjwa kila siku, nakamiwa, naguswa, napelekewa moto, yani ni humu tu, humu tu. Kiukweli kufanya mapenzi ni kutamu vibaya mno. Mnachelewa sana, yani mnachelewa vibaya mno. Sijui eti sijui msubiri mpaka siku ya ndoa sijui nini. Mapenzi ni matamu vibaya mno. Walikuwa wakishauriana tabia mbaya, eti wanashauriana eti kufanya mapenzi, kunjunjana, minjunjo na minjunjano, na ni marafiki ambao wanapendana vibaya mno. Na kinachofanya mpaka wanapenda sana minjunjano ni kwa sababu wanasoma shule ya wanawake tu, na kwenye shule yao ni warembo vibaya mno. Leo bana, utoka uamini, kuna mwamba alitimba. Huyu mshikaji amekuja hapa kama teacher, amekuja hapa kama mwalimu. Basi akawa anashusha mabegi yake pale, na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Daniel. Basi akawa anaangalia hapa sio mjini, ni kijijini kidogo. Kwa mshikaji kaangalia, sijui ni Mwanza hapa, mawe mchele. Huku upande wa pili tunakutana na huyu dada na anakwenda kwa jina la Aisha. Kama utamkumbuka, ni mmoja kati ya wale marafiki watatu ambao walikuwa wakipiga stori za kufanya mapenzi. Ghafla kuna miamba akatimba. Vipi mrembo, mbona umekaa kizembezembe? Kikweli tunakutamanigi mbaya mbovu. Tafadhalini naombeni mniache. Tulia hapo. Nani akuache wewe? Tunakutamanigi kila siku, tunakutongoza eti utaki. Tafadhalini naombeni mniache kama nilivyo. Sihitaji usumbufu. Wewe toka hapo mshenzi, uhitaji usumbufu kivipi? Miambo alikuwa akimgasigasi bidada. Au mashikaji waga wanamtongoza mtoto kike, lakini bidada waga anawagomea. So miamba siku ya leo wameamua kumvalia njuga wanachokitaka. Wanataka kamanyo ya wanataka kitumbua. Kiukweli wewe ni mwanamke, niacheni bana, niacheni kama nilivyo. Miamba wakawa wanamshikashika, wanamkolakola. Ghafla kuna mwamba katimba. Nini ambacho mnakifanya hapo? Ni yule teacher ambaye anakwenda kwa jina la Daniel, ambaye amekuja kwenye hichi kijiji kama mwalimu. Kuna shule amekuja kwa sababu ya kuja kuifundisha. Nini ambacho mnakifanya? Nini ambacho mnafanya hapa? Mnamgasigasi binti wa watu. Tafadhali kaa mbali na hili, haikuhusu tena, haikuhusu gari, tutakuchenjia, tutakupiga za chembe. Nimewaambia hivi, jichengeni, ondokeni. Shenzi nini? Mwamba akaamua alete ubabe. Miamba akacheka, eti anatutishia kanatutishia. Fresh shega. Alafu mashikaji wakawa wanaondoka, tutakutafuta mshenzi wewe. Mwamba akawazoom. Vipi, hawajakufanya chochote? Hamna, hawajanifanya chochote, ila asante sana kakaangu, Mwenyezi Mungu akubless. Mshikaji akasema hakuna shida. Vipi, unaelekea wapi? Naelekea dukani kwa baba hapo. Ah, na mimi kuna sehemu nilikuwa naelekea zangu hapa. Kwa hiyo kama utojari, nilikuwa naomba nikuescort. Vipi, unaitwa nani? Kabidada kakajitambulisha kwamba kanaitwa Kaisha. Basi mshikaji kabidi aende akachukua begi lake, maana aliacha begi kwamba kama ni mbwai na iwe mbwai. Na hapa ndo dukani kwa babake na huyu dada ambaye anaitwa Aisha. Basi mshikaji alimsindikiza mpaka dukani kwake na akawa anamsalimia mdingi pale, na mdingi akawa anamuulizia yule mshikaji ni nani. Basi bidada ikabidi aweze kumwambia kila kitu kwamba huyu ndo mtu ambaye amemsaidia, maana njiani kuna watu walikuwa wakihitaji kuweza kumfanyia tabia mbaya, kumshika makalio nini, kumtaka minjunjo nini. Mdingi utakao uamini ni kwamba alimfurahia kweli mshikaji kwa sababu ni mtu safi na alimshukuru kinoma noma kwa kile ambacho mshikaji alikuwa amekifanya. Na pia mdingi alikuwa kimoja, mshikaji vipi, unaelekea wapi, mbona na mabegi? Mwamba akanamwambia kwamba anatafuta roji kwa sababu amekuja hapa kama mwalimu. Oh, unatafuta roji na umekuja kufanya nini hapa? Mshikaji akasema mimi ni mwalimu, nimekuja hapa kwa sababu ya kufundisha, kwa hiyo natafuta roji ili mradi niweze kupumzika. Mdingi akashangaa akasema hapana, huwezi kutafuta roji, umemsaidia mwanangu, nitakupatia moja kati ya chumba changu uweze kukaa mpaka pale ambapo utapata pesa ya kuweza kujipangia nyumba yako mwenyewe. Utoka uamini, mdingi aliamua kumpatia mshikaji hifadhi kulingana na wema wake ambao alikuwa ameufanya. Unaambiwa hivi, tenda wema nenda zako, uweze kujua kwamba wema huo utaleta nini kwenye maisha yako. Ndio kitu ambacho kimetokea kwa mshikaji. Ona sasa hivi kapewa hifadhi na mdingi, kapewa chumba kimoja kwamba akae mpaka pale ambapo atapata pesa ya kuweza kujipangia mwenyewe. Na baada ya masaa 24 kuweza kupita, tunaibukia mpaka klasi. Na leo mshikaji kaletwa. Wanafunzi, habari zenu, mko poa, mko shega? Leo nimewaletea mwalimu mpya na anakwenda kwa jina la Daniel. Jamani ni ensambu, jamani mwalimu mzuri huyu, jamani chiki mwalimu. Vipi, mko poa, mko sawa wanafunzi? Tuko poa. Kabidada kakamsalimia mshikaji akakakonyeza pale.
Kibaki anashangaa, huyu anafahamiana vipi na mwalimu? Mbona wanakonyezana? Walibaki wanashangaa, maana mwalimu ni bonge la handsome boy. Kafika tu kwa mara ya kwanza hapa shule, mabinti wote wamejikuta wamempenda. Yaani vibinti vyote hivi unavyoviona humu darasani vimempenda yule teacher, na walitoka mpaka nje. Tuambie Aisha, nini ambacho kinaendelea? Mbona kama ulimkonyeza yule teacher, kuna nini? Basi na huyu binti mwingine akawa ametoka. Tuelekeze vizuri Aisha, mbona kama upo karibu na yule teacher inaonekana mmekonyezana, tuambie vizuri nini ambacho kinaendelea. Walibaki wanashangaa kwa sababu Aisha alikuwa akionekana kwamba anajuana na yule teacher, na yule teacher alivyokuwa ni handsome boy au anampenda. Na kabinti kingine kaka anasema kiukweli mimi nimempenda. Kivipi umpenda? Nimempenda muonekano wake. Kiukweli natamani hata siku moja aje kuwa wangu, aje kuwa wangu wa milele. Huyu dada anakwenda kwa jina la Kemi, amempenda yule teacher. Kiukweli nikimpata yule teacher nitampa yote yote, nitampa kitumbua atafune, ya mpe atafune, kazi hiyo akaze nati hizo. Basi wakawa wanachangilia ya. Kiukweli sijui hata nisemaje. Yaani guys, kiukweli yule nimezama, yani nilivyomuona tu nikajua yule akinikamata, yes akikukamata yule anaonekana ana kitu, yule ana kitu, of course ana kitu. Mimi kwa sasa hivi nitakuwa nashinda kila siku kwa kina Aisha. Usiniambie. Ndio, kila siku nitakuwa nashinda kwa kina Aisha. Hapana jamani, mimi kiukweli hamwezi mkawa mnakuja nyumbani. Kivipi na wewe? Acha hizo bana. Basi Aisha ilibidi aweze kukubali. Mabinti walifurahia vibaya mno baada ya Aisha kuweza kuwaambia kwamba anawaruhusu waje nyumbani kwao kwa sababu yule teacher anaishi nyumbani kwao kwa sasa hivi. Walikuwa happy kinoma noma, hususan yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kemi. Kampenda kweli teacher ambaye anakwenda kwa jina la Daniel. Amezama, amekufa, ameoza. Na leo kabidada Kemi kaka anamwaga mamake, mama, mimi naenda zangu kwa kina Aisha kusoma. Kwa kina Aisha kusoma ukiwa umevaa hivi? Kivipi mwanangu? Unavaje hivi? Mavazi gani ya kwenda kusomea? Au kuna sehemu zingine unaenda? Tafadhali mwanangu, usiniaibishe bana. Mi mama yako. Alafu nataka wewe binti bora. Ndio mimi ni binti bora. Kwani shida gani nikivaa hivi? Shida ipo mwanangu. Yaani vitu ovyo ovyo, mambo ni wazi wazi. Unazingua mwanangu. Lakini sikia, we nenda, ila nachokuomba uwahi kurudi. Kabidada kalifly kinoma noma kwa sababu madhake kakaruhusu kaweze kwenda zake kusoma kwa kina Aisha, ila kakasisitiza kwamba kawahi kurudi. Jamani, huyu mtoto hata niua mimi eti. Basi bana, bidada Kemi alitimba mpaka nyumbani kwa kina Aisha. Aisha bana ni mtu wa kuswali, ni mtu ambaye anazingatia kweli ibada. Jamani, alimwona rafiki yake alikuwa ameshatimba. Basi bidada mdogo mdogo akawa anaweka vitu vyake fresh pale na kuona Kemi mwenyewe. Ndiyo nimekuja hapa kwa lengo moja tu, nimemfuata mlengo wangu. Usiniambie umezingizia umekuja kusoma. Ghafla mwamba katimba. Mambo vipi Aisha? Salama mzima, habari yako mkuu? Fresh fresh. Alafu mshikaji akawa anajichenga, akutaka shobo kabisa na dada ambaye anakwenda kwa jina la Kemi. Vipi ne, tulia, kaza, mbona uko hivyo? Tulia nakuja. Hataki kukaza wala nini, yuko spidi vibaya mno, anamhitaji mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel. Jamani teacher, teacher shikamoo, habari yako mzima? Mimi jina langu naitwa Kemi, ndio jina langu, mimi ni mtu mzuri mimi. Alafu nimekukubali teacher, unaona nikaona kitu na nilikuja hapa kwa sababu ya kukuona, nilijua tunaweza tukasoma wote. Mshikaji akasema hapana, mimi naondoka, kuna sehemu naenda. Kama utajali naweza nikakusaidia, mimi nakusindikiza tu, usijali. Tunaenda wote, yani huko unakoenda na mimi naenda. Mshikaji akasema hapana, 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 hapana. Ila nimependa, unaonekana wewe ni binti mzuri na umechangamka kweli. Ndio, nimechangamka. Nimechangamka sana. Basi ngoja mimi kuna sehemu naenda. Twende wote jamani teacher, hapana bana. Wewe rudi nenda ukapumzike. Alafu jitahidi uwe binti mzuri. Alafu mshikaji akawa anajichenga. Kabinti jamani, kamemfia mshikaji, hakawezi kuishi bila yeye. Na ni wakati mwingine mshikaji alitimba kwenye duka la babake na bidada ambaye anaitwa Aisha. Unajua bana, huyu mdingi amempatia mshikaji hifadhi, kampatia room mojawapo. Kwa maneno mwamba amemchukulia huyu kama baba yake, yani kama baba yake wa kufikia. Kwa mshikaji alikuwa anakuja hapo kwa sababu ya kumpa shukrani, kwa sababu mdingi amekuwa ni mwema kwake. Unajua mtu kukusaidia alafu akujui, anakupatia room, hajawahi kukuona wala hakuna chochote ambacho kishatokea kwenye maisha yenu, sio jambo dogo, ni jambo kubwa kweli. Kwa kitu ambacho mdingi amekifanya kwa mshikaji sio kitu kidogo. Kwa maneno mshikaji alikuwa akimshukuru muda wote mdingi kulingana na kitu ambacho amekifanya. Dingi kamwambia wala usijali, kuwa na amani. Unajua mimi sijui kuwa na mtoto wa kiume, nina mtoto wa kike tu, afu ni mmoja. Kwa nilikuwa naomba nikuchukulie kama mwanangu tu, yani wewe uwe kama mwanangu.
Mshikaji akasema nashukuru sana, asante, Mwenyezi Mungu akubariki. Kwenye hii dunia watu kama nyinyi ni wachache sana. Mshikaji akawa anamshukuru Mdingi, alafu then akawa anamuaga kwa sababu alikuwa akihitaji kuweza kuondoka. Mdingi kwa sasa hivi Mwamba anamchukulia kama mtoto wake, maana hanaga mtoto wa kiume. Tukifika mpaka skuli tunakutana na wa marafiki watatu, Chioma, Kemi pamoja na Aisha. Walikuwa wakipiga umbea kama kawaida yao, yani wao muda wote ni wanazungumzia wanaume tu na hawajawahi kufanya mapenzi. Yani hapa aliyefanya mapenzi ni Chioma tu, huyu mweupe mweupe, lakini hao wengine bado wako na vibikla vyao. Muda si mrefu ticha akatimba. Basi wakamsalimia pale, shikamoo mwalimu, kama kawaida. Mwamba amekuja kwa sababu ya kufundisha, ikabidi endelee kufanya majukumu yake ya kila siku. Akafundisha wanafunzi pale, na uzuri darasa lake lilikuwa ni darasa ambalo linauelewa kweli. Hao mabinti wanawaza sana upuuzi, minjunjo nini, lakini kidogo darasani wana akili. Kwa hiyo mshikaji alikuwa happy kweli kuwafundisha. Na pia mshikaji ufundishaji wake ulikuwa ni ufundishaji ambao anawafanya wanafunzi wanakuwa huru. Yaani uko huru kumuuliza, uko huru kumtania, yaani anakufundisha huku mnacheka, mnaenjoy. Kwa hiyo wanafunzi walijikuta wamempenda kweli Mwamba. Na baada ya kuweza kumaliza kufundisha, mshikaji akawa anajichenga, lakini mabinti wote wanampenda. Jamani ni handsome boy, jamani ukakata tu, huyu teacher atatukili. Basi mshikaji alikuwa akitoka zake, alikuwa akielekea zake ofisini. Ghafla kabidada Kemi kakamfuata. Jamani teacher Daniel, habari yako? Salama.
Tafadhali teacher, unajua somo la leo limenigusa na nilikuwa naomba kuna kitu unisaidie. Nilikuwa naomba unanifundisha. Unajua mimi kuna vitu sielewi hapa darasani, nataka unifundishe.
Oh, ndo kitu ambacho nakitaka. Basi kuna shida. Oh, nitakuwa nakufundisha. Kuwa na amani tu, ila nikipata muda, ila nikikosa muda utakuwa unanisamehe.
Sawa. Ukitaka nitakulipa, wala usijali.
Mshikaji akamwambia basi hakuna shida, jitahidi uwe binti mzuri. Alafu Mwamba akawa anajichenga. Kabidada kalikuwa happy kinoma noma. Mdogo mdogo kaka anarudi klasi. Au mabinti wengine wanaona wivu tu. Basi bana, ni siku nyingine tena tunamwona bidada ambaye anakuwa jina la Kemi alitimba mpaka nyumbani kwa kina Aisha. Kuangalia huku na huku amuoni Aisha, basi akawa anavizia vizia na alitafuta geto la mshikaji ambaye anakuwa jina la Daniel. Kwani si anajua chumba cha Daniel kiko wapi? Basi mdogo mdogo bidada akawa anagonga mlango pale kwenye chumba cha mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel, na Mwamba katoka. Nini tena ambacho kimekuleta hapa?
Nimekuja unifundishe.
Nikufundishe?
Ndiyo, lakini mbona kama unaonekana hauko sawa?
Niko sawa tu. Unaonekana hauko sawa, kuna tatizo? Achana na tafadhali, naomba niambie. Okay, hakuna shida. Karibu. Bidada alikuwa akimbembeleza mshikaji aweze kumwambia shida ni nini, tatizo ni nini. Basi ilibidi aweze kutimba nane na mshikaji, akawa anamwambia mtoto wa kike ukweli ni nini ambacho kimesababisha mpaka hayuko sawa. Ni kwamba mshikaji mamake anaumwa, tena anaumwa sana, anatakiwa kufanyiwa operation, na mshikaji hapo alipo hana hata mia.
Kwani ni shilingi ngapi?
300,000. Inahitajika 300,000. Sijui naitoa wapi, sijui naipata wapi. Ni pesa nyingi kweli kwa upande wangu, kwa sababu ndo kwanza nina siku tatu kwenye kazi yangu, sijui hata nafanyaje, nimechanganyikiwa. Bidada toka uamini kwamba alimwonea huruma kweli mshikaji.
300,000 kiukweli ni hela nyingi, utaipata wapi sasa? Mimi nitakupatia hiyo pesa.
Mshikaji kabaki anashangaa, wewe utafanyaje?
Nitakupatia mimi na 280,000, nitakupatia hiyo, utaongezea itakayobakia.
Mwamba kabaki anashangaa, yaani unamiliki 280,000 naila?
Ndio.
Umeipata wapi yani hela yote hiyo umeipata wapi?
Nimekuwa natunza, nimetunza muda mrefu kweli.
Yaani umetunza 280,000 alafu unataka unipatie mimi? Ndio. Mwamba haamini. Unanitania si ndio? Unanitania au uko serious? Ni kwamba bidada yuko serious. Mshikaji kamwambia nipe mkono eti. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Kabidada kanafurahia kweli mshikaji, baadaye akashika mkono,
ngoja niende.
Kemi, asante sana, Mwenyezi Mungu akublesi. Alafu mshikaji akawa anampa kumbato mtoto wa kike. Bidada akamwahidi kwamba atampatia 280,000. Sio pesa ndogo, ni pesa mingi kinoma noma. Tukija huko skuli tunaona mabinti watatu kama kawaida, Kemi, Aisha pamoja na Chioma. Kuna kabinti kakafika kanaitwa Cassandra, kakawasalimia, alafu kakamwambia Kemi, unaitwa na Teacher Daniel kule, kuna mazungumzo alikuwa akihitaji kuweza kuzungumza na wewe. Alafu kaka kanawaga pale. Hao mabinti wenzake wakabaki wanashangaa, kinachofuata hapa ni minjunjo tu. Basi bana, bidada alitimba mpaka kwa teacher.
Ticha bado alikuwa akimshukuru bidada kwa sababu kamsaidia mama yake. Mamangu sasa hivi yuko sawa na amepona. Hivi ni nini ambacho nakitaka kutoka kwangu? Kwa sababu umenisaidia pesa nyingi. Zungumza ukweli, maana mtu kukupatia pesa hivi hivi sio rahisi. Kabidada nikanaona aibu tu.
Kwa sababu nakupenda.
Mimi siwezi kupendana na wewe, siwezi kabisa. Mimi mwalimu wako, alafu wewe bado binti mdogo.
Mimi sio mdogo, nina miaka 18.
18 sio miaka michache, ni miaka mingi. Kwa hiyo mimi nakupenda. Mimi nakupenda. Mshikaji akasema hapana, mimi ni mwalimu wako, unadhani jamii itanichukuliaje? Sio vizuri.
Ila sawa, okay, hakuna shida.
Nakupenda pia.
Unanipenda?
Ndio, lakini siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Labda urafiki tu, yani urafiki fresh.
Sawa, ila
Ewe, tulia, ila nini? Mshikaji akaamua akatoroke kwa sababu kabinti nikanampenda vibaya mno. Kalikuwa happy, kalikuwa na furaha kinoma noma, ni furaha iliyojazika, ni furaha iliyoje kinoma noma. Na kalikuja kuwaambia kila kitu marafiki zao. Kikweli kaniambia tu tuwe marafiki.
Yani Ndio, kasema tuwe marafiki.
Kasema muwe marafiki tu.
Alafu kaniambia ananipenda. Kaniambia ananipenda.
Oh jamani, kama kukwambia nakupenda wala usijari, kuna muda tu, kinachofuata ni minjunjo, lazima atakunjunja. Wewe unasemaje? Ndio. Lazima akunjunja, yani huyo kinachofuata ni minjunjo. Kwa hiyo subiria tu, muda wote unatafunwa kitumbua. Yani hao mabinti wanapenda sana masuala ya minjunjo, wanapenda sana masuala ya kutafunana vitumbua, na muda wote stori zao ni stori za kutafunana vitumbua. Na dude letu linakwenda kwa jina la wanafunzi ambao wanafanya mapenzi na walimu ni viazi tu. Alafu leo nimekula viazi. Najua bado hujasubscribe YouTube channel yangu. Tafadhali naomba ufanye hivi kwa sababu hii ni channel yangu mpya. Kuna watu wanaulizaga kwamba ni wapi nitapata movie za Genius kila siku mpya mpya. Basi kuanzia leo hapa ndo utakuwa ukipata movie zangu mpya kila itwapo leo. Tafadhali chini ya video hii upande wa kulia kuna maandishi yameandikwa neno subscribe. Bofya hayo maandishi, yatakusaidia uwe ni mtu wa kwanza kupata movie zangu kila itwapo leo. Shabiki ambaye hataki kusubscribe YouTube channel yangu, jamani ya subscribe hapo basi. Basi bana, ni kwa mara nyingine tunakutana na Aisha. Aisha bana ni binti mzuri. Yeye muda wote yuko busy na masomo tu. Habari za wanaume yuko nazo mbali. Akatimba mtoto kike ambaye anaitwa Kemi, ambaye anampenda kweli teacher. Kama kawaida yako kumekuja kuripoti. Of course, mdogo mdogo kabidada kaka anatimba mpaka chumbani kwa teacher. Na kalitimba mpaka chumbani kwa teacher. Kikweli hata mimi nimekuambia nakupenda, lakini siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Ni jambo ambalo haliwezekani. Siwezi. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu pia hata mimi nishaumizwa na kuumizwa huko nyuma. Kwa hiyo sitaki kuumizwa tena, hususan na binti mdogo kama wewe. Hapana,
mimi siwezi kuumiza moyo wako. Mimi nitakupenda siku zote.
Vipi, ulishaikuaga na boyfriend? Ushaikuaga na mwanaume yote?
Mimi sijawahi. Alafu wala sijawahi kunjunjana. Wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza. Nakuomba uninjunje wewe.
Mshikaji kamwambia wewe, unataka kunjunjwa? Basi nimekubali, nitakuwa mchumbako.
Unamaanisha mimi na yeye sasa hivi ni wachumba?
Ndio. Ah, wewe. Kabidada ikabidi kaweza kumkumbatia mshikaji kumbato takatifu pale. Na siku hiyo mechi ilichezwa, mshikaji alimtafuna mtoto wa watu, alimjunja, alimlamba, alimtafuna kitumbua. Yaani ni humu tu, humu tu. Na baada ya mtoto wa kike kuweza kutafunwa kitumbua kama kesho yake, ikabidi aweze kuwatimbia wenzake pale, hawezi kuificha siri. Naona siku ya leo unaonekana una furaha. Vipi, umekazwa nati nini leo?
Ndio, nimekazwa nati, alafu kuanzia leo mimi na yeye
ni mtu na boyfriend wake. Ah, kalishangilia vibaya mno. Kwa nimekumba amekunjunja.
Ndio, tumenjunjana.
Ah, kwa babake safi safi mwanangu. Kwa umenjunjwa.
Vipi, ni tamu eh? Ukitafuna ni tamu.
Ni tamu. Ah, vinafurahia vibaya mno.
Kwa kufanya mapenzi ni kutamu eh? Na mimi natamani.
Vipi, vipi ulijisikiaje? Ah, kwa babake. Yaani vinafurahia kabisa kufanya mapenzi. Jamani, kiukweli yule kaka
alinishika kiuno afu akatoa kitu kwenye suruali, sijui ni kinini kile, sijui kinini. Aya, we, ile ni kinjunjio, kile ni kinjunjio.
Ah, kuna dada Yaani hapa hizi akili zote ni mbili. Ambaye amebaki kwa sasa hivi hajawahi kufanya mapenzi ni huyu Aisha, binti wa Kiislamu. Ni binti ambaye yani yeye kwenye masuala ya mapenzi yuko mbali, akiwa na marafiki zake anaongea tu, lakini yuko mbali kweli, anaga mchumba wala hajawahi kuoga na mchumba hata siku moja, wala hawazaki kufanya mapenzi japokuwa kuna katamaa fulani hivi. Amebaki yeye tu. Kikweli yule mwanaume ananipenda kweli, ameniambia hawezi kuniacha, hawezi kuishi na mimi. Chioma akasema hapana, yule hakupendi. Angekuwa anakupenda asingekutafuna siku hiyo hiyo. Yaani siku hiyo moja ikakutafuna. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja, ili ujue kwamba anakupenda kweli au hakupendi, nipe nimjaribu, nipe nimjaribu, nimtongoze, nimuingize kwenye mitego yangu, afu tuone kama anakupenda kweli au anakuchezea tu. Ndiyo, ni kweli Kemi, inabidi umwache Chioma aweze kufanya hivyo, tumjaribu. Lakini labda mniahidi hamtafanya, yani usinjunjane naye maana wewe nakujua wewe unapenda minjunjo. Ah, siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi namjaribu tu, nione ataingia kwenye king ama la. Na kikiingia king ndakipiga kofi, alafu ndakikimbia. Bidada anawaza akubali ama akatae. Anaweza kukubali alafu rafiki yake Chioma akalala na mchumba wake, maana Chioma ni mpenda chini vibaya mno, anapenda minjunjo kinoma noma. Lakini ikabidi tu akubali kwa sababu anahitaji kujua kwamba ticha anampenda kweli ama la. Na basi mdogo mdogo akawa anajichenga. Leo bana ndo siku ambayo bidada Chioma alianza kazi, kasimama kwa hapa. Ticha anatoka tu, alikuwa anatoka toi. Vipi, nini ambacho kinaendelea hapo? Unasubiri nini? Nilikuwa nakusubiri wewe. Ticha, kikweli wewe ticha unanivutia. Wewe vipi tena, shida nini? Kuna tatizo? Niache kama nilivyo, wewe njoo hapa. Vipi ticha wewe? Mbona kwa hivyo? Upendi vitu vitu? Niache bana. Vipi mbona kwa hivyo, niachie. Wewe tulia ticha hapa, tulia kausha. Vipi? Alafu enda kuchalaza stiki. Acha upumbavu wako, alafu mshikaji akawa amejichenga. Oh, sema unaonekana una kitu, utajaa tu kwenye 18 zangu. Ukinipa tu minjunjo na njunjika. Bidada alitimba mpaka klasi. Vipi imekuwaje kwaje huko? Kimegoma, kimenikimbia. Oh, jamani, nilisema, nilijua tu. Mimi yule ananipenda, niliwaambia ndio anakupenda. Basi akawa anashangilia pale. Lakini Chioma akasema hapana, amegoma kwa sababu hapa ni shuleni watu wanamuona. Ngoja nimjaribu nyumbani. Tumfuate nyumbani pale pale, nimfuate chumbani kwake. Akiluka hapo, huyo anakupenda. Yaani akiluka chumbani huyo anakupenda. Ndio Kemi, tujaribu na nyumbani. Hapo ndo tutathibitisha vizuri. Sawa, lakini ndo hivyo bana, inabidi ukubali. Basi ikabidi uweze kupinga pale. Chioma anasema mshikaji ataingia mkenge, lakini bidada Kemi anadai kwamba mwamba hawezi kuingia mkenge, na plani ya sasa hivi ni kumfuatia mshikaji mpaka maskani, mpaka magetoni. Hapo ndo ambapo kosa linaenda kufanyika. Na ilifika time ya bidada kumfuata mshikaji magetoni. Basi ngoja mimi niende zangu. Lakini Kemi alikuwa roho haimtaki kabisa hichi ambacho kinaendelea. Ni kama marafiki zake wanamforce tu kufanya hichi kitu. Huku mshikaji alikuwa akisoma zake, unajua ni teacher na walimu wamalizaki kusoma. Bidada katimba mpaka ndina, mshikaji kabaki anashangaa. Unajua kilichonileta na kutaka wewe, tafadhali naomba utoke. Siwezi kutoka. Ondoka tafadhali, nimekuambia ondoka. Basi kabidada kiupole ikabidi kaondoke. Mbona kamekubali kushindwa kirahisi hivi? Huku anajiuliza, nilisaa sasa hivi, saa limeisha, hajarudi. Nini ambacho kinaendelea? Tulia bana. Itakuwa yuko kumforce huko alafu itakuwa anakataa. Bidada arudi akiwa kanuna kwa mara nyingine. Vipi, nini ambacho kimeendelea hapa? Limegoma tena lilipuzi. Oh! Jamani, mpaka Aisha akashangaa. Haijawahi kutokea. Yaani mwanaume umfuata chumbani agome. Hata kama ningekuwa mimi genius sauti ya Simba, mimi ningemtafuna kitumbua, nisiwe tu muongo. Ako babake ningemtafuna. Sicheki na yoyote. Najua hata mashabiki zangu msingecheka na yeyote, mngemtafuna. Hatunaga nidhamu ya kutetea maovu. Pumbavu ni unifuata chumbani kabisa, kitanda hicho hapo nikuache. Basi bana, kwa mara nyingine bidada katimba na leo kamletea mchumba wake chakula. Ni siku nyingine leo kamletea mchumba wake chakula kwa sababu ya kumshukuru, kwa sababu ni mwanaume ambaye anaonekana anampenda vibaya mno. Basi baada mdogo mdogo kaka anaelekea chumbani kwa mshikaji, kaka anagonga pale kakiwa happy kinoma noma. Kanachekelea mwamba katoka, lakini mwamba alikuwa kama ana jasho vipi? Mbona kama amesweti? Joto ni kali leo. Vipi nimekuletea chakula hapa? Tulia hivyo usiingie, shida iko wapi? Pia kama kanashangaa vipi nisiingie? Niache niingie bana. Bila kuingia ndani mkuku mkuku. Fumanizi.
Chioma anafanya nini? Huyo sio Chioma, ni AI wameeditiwa.
Nini ambacho kinaendelea hapa ndani?
Chioma. Oh my God.
Mimi jamani, mimi ni AI, sijui mimi ni nini.
Na basi bana, bidada ilibidi aweze kutoa story ni kwa nini yuko hapa. Kumbe siku ya jana baada ya bidada kuweza kufukuzwa akuondoka bana, siye sofala.
Kiukweli wewe teacher, una kifua kizuri, inaonekana mguu wako wa mtoto mzuri. Wewe unaonaje
Kifua hiki? Unaonaga nyashi hiyo? Chiki nyashi.
Mimi napenda nyashi. Hata kama ningekuwa mimi huyo mshikaji
ningepagaa. Tulia bana, mimi nina utamu ambao huwezi kuupata popote, nitakupa vitu. Tulia mshikaji, niache bana, wewe usifanye hivyo. We unasema nikuache wakati imesimama. Imesimama hivyo afu unasema nikuache. Ungekuwa unataka nikuache isingesimama. Twende hapo ticha, najua unataka. Najua unataka. Inasimamaje kama hutaki? Ticha imesimama afu anasema hataki. Utoka uamini ndio ilivyokuwa. Na mabinti watatu walikalishana vikao. Umekosea kitu ambacho unakifanya. Wewe ni mnafiki, wewe ni mzandiki, wewe ni kashetani. Leo ndo nimegundua kwamba wewe sio rafiki. Wewe ni kamalaya tu, wewe ni kakahaba. Unanitukana, nitakuponda na ili jiwe kwa babake zako. Uwezo ukaniita mimi kamalaya, mshenzi mkubwa. Ndio, wewe ni kamalaya. Uwezo ukalala na boyfriend ya rafiki yako. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kiboyfriend chako chenyewe kwanza kilikuwa ni kilaini laini, na ndio maana kilijaa kwenye mfumo wangu. Hapana, umekosea sana Chioma, kitu ambacho umekifanya. Umetusaliti, umemsaliti mwenzako Chioma. Umekosea, mimi nimemsaliti. Kivipi useme mimi nimemsaliti? Wewe na mimi si ndio tulikuwa mstari wa mbele kutaka kumjaribu mchumba au mpumbavu? Nasikia niwaambie kitu kimoja. Sina muda mchafu wa kuendelea kuongea na nyinyi. Alafu bidada akawa anajichenga. Alafu kuna kitu nimesahau. Sikia niwaambie kitu kimoja nyinyi wapumbavu. Huu urafiki wetu wa kipumbavu, ushenzi wetu ambao tumekuwa tukiufanya muda wote, sasa hivi mwisho. Sihitaji urafiki na nyinyi. Alafu kabidada kaka anajichenga, kalivunja urafiki na hawa.
Lakini la usijali, ondoa mashaka.
Nisijali? Kivipi nisijali wakati hata wewe Aisha ulisimama mstari wa mbele kuniforce nikubali kwamba Chioma aende akamjaribu. Ulitaka Chioma atembee na mwanaume wangu, si ndio? Nyinyi wote ni wazandiki. Sihitaji urafiki na wewe ng'ombe, fala mkubwa wewe. Alafu bidada akajichenga. Yaani kiujumla ni kwamba urafiki wote umevunjika.
Sasa mimi kosa langu liko wapi hapa? Mimi ati ameniita ng'ombe mimi.
Bidada ilikuwa ni huzuni, wakati mwingine tunamwona alikuwa akisoma, lakini unadhani vinapanda, akifikiria maneno ya marafiki zake. Walikuwa wakimsema kwamba yeye ni mnafiki, ni mzandiki, hana lolote, ana swali lakini hana lolote. Bidada akasema hapana.
Yaani mbona wao ndo wamefaidi, wamenjunjwa, alafu urafiki umekufa, mimi hata sijanjunjwa, hakuna chochote nimepata. Hapana, haiwezekani, ngoja na mimi hata nikafaidi kama wao.
Bidada ikabidi azame kwenye chumba cha mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel. Vipi tena, kuna shido?
Shido ipo na mimi nataka.
Mshikaji nikabaki anashangaa, unataka nini? Yani sijakuelewa.
Nachotaka
na mimi uninjunje. Unasemaje? Ndio hivyo, una akili timamu? Yaani mimi nikunjunje? Siwezi kufanya kitu kama hicho. Wewe nakuheshimu, ni kama mdogo wangu hapa ndani. Mdogo wako kivipi? Mimi wewe ni kama mdogo wangu, nakuheshimu sana Aisha. Moja kati ya watu ambao siwezi kufanya chochote kwenye maisha yangu ni wewe. Tafadhali, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Hamna jamani, mwenyewe nina upwelu, sina mwanaume yeyote, nikamie na wewe jamani, wewe kaka, na mimi nataka nifaidi.
Tafadhali naomba uondoke, siwezi kufanya kitu kama hicho. Naomba ujichenge. Bila namshika, lakini mshikaji kamtoa mikono. Tafadhali Aisha, jichenge bana, siwezi kukunjunja. Ondoka kwenye room yangu.
Bila akasema, oh, unanifukuza fresh, hakuna shida.
Ukinifukuza nitaenda kwa mamake Chioma, nitamwambia kila kitu, na mamake na Kemi nitamwambia kila kitu, na nitaenda kwa mwalimu mkuu nitamwambia kila kitu juu ya uchafu ambao unaofanya. Na sio kwa mwalimu mkuu, nitaenda mpaka mahakamani. Nitazungumza ukweli wote kwamba wewe ni mjunjaji, umetafuna vitumbua vya wanafunzi. Wewe unajikuta kichaa, mimi ni chizi, mimi ni wa Milembe, mimi ni mdogo wake na Ibra.
Bila kana jichanga, mshikaji akasema basi Aisha, basi niko tayari, nitakunjunja,
nitakutafuna safi. Bila akasema safi, hicho ndo ninachopenda. Halafu kana tabasamu, mimi nikajua nikakuswali,
kumbe na kenyewe kanapenda, kumbe na kenyewe kanapenda.
Utoka uamini. Mwamba alikanjunja, alikatafuna, alikalamba kitumbua. Ya nini? Humu tu, humu tu. Na baada ya miezi mitatu kuweza kupita, utoka uamini, kitu kilijibu kwa Kemi. Unaambiwa hivi, ukipanda minjunjo unavuna mimba. Mdingi wake alikuwa ni mkali vibaya mno. Kemi kakamatwa ana mimba.
Mimba ni ya nani? Mimi siongei, mtajaza wenyewe. Huku bidada ambaye anakwenda kwa jina la Aisha naye ndo hivyo hivyo kakamatwa na mimba. Ukipanda boga unavuna boga, ukipanda minjunjo unavuna mimba. Na pia kule bidada ambaye anaitwa Chioma naye kule ana mimba. Wote wana mimba ya mtu mmoja ambaye anakwenda kwa jina la Daniel. Na kwa maelezo ya ticha yanasema hivi, hiyo mimba kampatia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel. Mdingi akahisi utani, hakujua ni Daniel yupi ambaye alikuwa akizungumzia, kwa sababu hawezi kuamini kwamba yule mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel angeweza kulala na mtoto wake, kwa sababu ni kijana ambaye kamsaidia, alafu alikuwa akitegemea kwamba ni kijana mzuri kweli. Binti alikuwa akiomba radhi kwa babake, lakini unadhani Mdingi kuna kitu ambacho anakielewa? Unajua binti ndo alikuwa anaonekana ni binti bora kuliko mabinti wote kwenye hii shule, lakini cha ajabu ndo amekuja kufanya utumbo mkubwa kuliko wote. Na ndo maana bana, kuna watu waga wanasemaga kwamba yani wadada ambao wanavaa mabaibui majuba nini hawa kuna vitu wanaficha, wanakuaga ni watu wa humu tu humu tu. Basi mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel ikabidi aweze kuletwa. Mwamba na timba anakuta bidada amebananishwa, akajua tayari kimenuka. Kwa ulikuwa unatembea na mwanafunzi, si ndio? Ulikuwa ukimjunja?
Hapana.
Alijinjunyisha kivipi?
Kiukweli mkuu, naomba unisamehe, nimekosa, I swear. Mimi alinifosi.
Kelele! Mwanangu hawezi kukufosi. Yaani nimekuleta nyumbani kwangu kukusaidia, nimekupa hifadhi. Kweli usimfadhili binadamu ana mauzi, bora ukamfadhili mbuzi. Yaani umekuja kuteketeza familia yangu. Kweli haya ndo malipo ya kile ambacho nimekufanyia.
Tafadhali naomba unisamehe, nimekosa.
Mwamba alikuwa akiomba radhi, lakini unadhani kuna mtu ambaye anamuelewa? Ticha alisema kiukweli, kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi, ni lazima ukamatwe kulingana na kitu ambacho umekifanya, hauondoki hapa. Mwamba alibananishwa. Ndio hivyo bana, walimu wenye tabia kama hizi inabidi wewe wanabananishwa bana. Mwalimu unatembeaje na mwanafunzi? Unaanzaje kutembea na binti ambaye unamfundisha? Watu kama hawa inabidi wewe wanafungwa magereza. Hata kama binti kakufuata chumbani, hutaki kufanya kitu kama hicho. Huyo ni kama mwanao, ni mwanafunzi wako, inabidi umrespect. Kupitia hii movie nimepata funzo kubwa sana, na imani kama wewe ni mwalimu unaangalia hii picha, kuna kitu utajifunza. Utoka uamini, Mwamba alifungwa miaka milioni 10 magereza. Alifungwa miaka milioni 10 magereza. Nadhani hili litakuwa funzo kwa walimu wote ambao wanapenda chini. Mimi ni Jini Sauti ya Nang'ata, Jini Sauti ya Simba.